Takribani kilomita 75 kaskazini mwa mji wa Dar es Salaam kufika hapa na kilomita 45 magharibi mwa visiwa vya Unguja. Ukitazama majengo na eneo nilosimama mimi, kidogo unaweza ukapata picha ya kufahamu nipo katika mji gani. Leo bwana, nipo katika mji huu, nataka tutafute chanzo cha neno Bwagamoyo. Kwa nini likapatikana neno Bwagamoyo? Limetokana na nini? Lugha gani Bwagamoyo? Na hapa nyuma yangu, hili ndio lilikuwa soko la watumwa. Ule msululu wa watumwa ulikuwa ukija unaifikia hapa. Pana historia kubwa sana Bwagamoyo. Mimi na wewe tuwe pamoja, tuweze kufahamu historia ya Bwagamoyo, tuijue vizuri mji wa Bwagamoyo na mwisho wa siku tupate chanzo cha neno Bwagamoyo.
Down, down, down. Down, down, down. Down, little town Bagamoyo, historical town.
Wakati naingia mji huu kipindi hicho nimekikuta sasa Bagamoyo, kwa sababu Bagamoyo imekuja muda mrefu, lakini wababu zetu walikuwa wanaitwa Bwagamoyo.
Chanzo.
Naitwa mfano Omari Matitu, nimezaliwa 1950 na kabila langu Mzaramo. Hapa Bagamoyo makabila ambayo yanaidili hapa wenyewe Wazaramo na wana vitongoji vyao sehemu tofauti. Kuna Wakwere na kuna Wadoe. Kidogo tumechanganyika nao wenzetu Wazigua kwa sababu ni wajirani zetu hapa.
Kilimo na uvuvi Bagamoyo ndio kazi ya waliokuwa wengi.
Kipato cha hapa bwana ni kulima. Zaidi hapa walimaji, wavuvi, tunatamba sana na bahari.
Biashara inaendelea Bagamoyo ni uvuvi kama hivi vijana mnavyotuona, pamoja na kilimo.
Bagamoyo imekuja kwa sababu kwamba walipokuja wazungu ile Bwagamoyo walikuwa wanashindwa kutaja. Walikuwa wanaita Bagamoyo, wanashindwa kusema Bwagamoyo. Kwa hiyo ikazoeleka hiyo Bagamoyo. Lakini haswa wenyeji hapa tulikuwa wazee wetu wanaita Bwagamoyo.
Bagamoyo imejaliwa kubaki na asili yake ya zamani. Kuna majengo karne ya 19 mpaka leo imebaki Bagamoyo. Kwa hiyo ni mji wenye kuvutia, ndio maana wageni wanapenda kutembelea.
Utalii mzuri sana hapa. Utalii hapa huwa tunapata wageni wengi sana kipindi kuja kufuata historia hapa Bagamoyo. Na wanakuja wanaangalia hapo magofu, wanaangalia nini, wanakwenda kuna Sadani kule, wanaenda wanaangalia.
Historia ya Bagamoyo, kila Mtanzania aje kuisikiliza na kuiona na kujifunza.
Kizazi hiki cha sasa hivi hakifahamu vizuri sana kwa sababu kwamba wao sasa hivi kizazi hiki hakishughuliki sana na mambo haya. Kila mtu anadili na mambo ya maisha. Ya, ni wachache sana labda apitie shuleni ndio anaweza kufahamu, lakini kujua jua hapa hapa kitongoji hiki kilikuwa hivi, Matimbwa ikoje, Yombo ikoje, kwa sababu hiyo nakutajia yote eneo la Bagamoyo.
Wazee kama sisi inabidi tuwaridhishe nyinyi vijana. Kama hamkujifunza mapema itakuwa watumwa wa historia.
Chanzo.
Bagamoyo ni kitovu cha sanaa, ni mji ambao una vyuo mbalimbali vya sanaa, vituo vya sanaa, soko la sanaa na sehemu za kihistoria ambazo zinahusiana na historia ya dunia kwa ujumla. Mimi naitwa Mrisho Juma Magwamlue, ni msanii wa uchoraji, ufinyanzi na uchongaji. Shughuli zangu nimeanza tangu mwaka 2001 wakati nimemaliza diploma ya sanaa Bagamoyo Sculpture School Bagamoyo. Naweza nikachora picha ya mtu kama alivyo na kumfinyanga pamoja na kuchonga kama kumbukumbu, yani memorials. Alafu vile vile nafanya kazi za ubunifu kama hizi mnaona sanaa nyingine ambazo nimechora hapa, ni mtindo mpya wa kuchora nimeugundua mimi unaitwa agriculture style, na nimetumia kufanya hizi kazi kwa muda zaidi ya miaka 20 nafanya hizi kazi. Na nimeshawahi kufanya kazi mbalimbali za sanaa katika kijiji cha Makumbusho na sehemu mbalimbali za kuhifadhi kumbukumbu pamoja na kufundisha sanaa Kwa hiyo mimi pia ni mwalimu wa kufundisha sanaa na huwa natoa kozi mbalimbali za sanaa, kozi fupi za sanaa, na huwa nafundisha kwenye vyuo tofauti tofauti kwa makubaliano. Huu mji wa Bagamoyo, historia kama inavyoeleza historia ya Bagamoyo, hili eneo tulipo ni eneo lilikuwa soko la watumwa zamani. Soko la watumwa kipindi hicho walikuwa wakitoka kwa safari ya kutoka Ujiji, Kigoma mpakani kuja hadi hapa Bagamoyo kuelekea Zanzibar, soko kubwa, na baada ya hapo kwenda sehemu kama Marekani na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo sasa hili soko ndio lilikuwa soko hasa la watumwa, na baada ya hapo likawa soko la chakula na matunda. Walivyojenga soko jipya, kuhamia soko jipya la Bagamoyo, hili soko sasa baadaye tukaanzisha kuwa soko la sanaa baada ya kufanya utafiti wa kupitia chuo cha Sculpture School Bagamoyo. Kwa hiyo tulifanya utafiti tukaona kwamba tupatumie hapa sehemu moja ya historia kama kuwa soko la sanaa, kufanya shughuli zetu za hizi sanaa na sanaa za ufundi wa mkono ambazo kama hapa mnavyoona hizi kazi zetu. Kwa hiyo ndio tupo hapa sasa.
Kwa nini mji huu ulikuwa unaitwa Bwagamoyo? Mguu wangu mimi mpaka kwa Profesa Samahani Kejeri tuweze kuzungumza naye zaidi.
Karibu sana.
Haya, asante sana.
Chanzo.